Leo bwana, nina maswali ambayo wengi wanauliza maswali kuhusiana na mambo ya uwakala. Kwa hiyo leo nitakuja kujibu baadhi, hata kama sitojibu yote, lakini nitajibu baadhi yayo. Nianze na swali la 9 ambalo nitalifanya kuwa swali namba 1. Ni kwamba mtu anauliza kuhusiana na usimamizi. Yaani anataka kufungua anataka kufanya biashara ya uwakala, lakini yeye hayupo au hana muda wa kufanya hiyo kazi ama wa kuwepo pale ofisini. Anataka kumwajiri mtu. Je, kuna uwezekano wa kumwajiri mtu ili afanye ile kazi? Niseme ndiyo, uwezekano upo. Uwezekano upo. Sasa mtu anahofia kwamba akishampa mtu kazi atakuwa anafuatilia vipi jamaa anavyofanya kazi, miamala anayoifanya, aibiwi au vipi? Kama nilivyosema, uwezekano upo na kuna namna ya kumfuatilia mtu. Kuna namna mbili ambazo unaweza kumfuatilia mtu na utaangalia aidha anakuibia au hakuibii. Namna ya kwanza ni kwamba lazima uwe unafuatia miamala, na watu wa mitandao wanatoa vitabu maalum, yani vitabu vya mahesabu, kwamba mtu anapofanya muamala lazima aandike, nimefanya tarehe fulani, nimefanya muamala wa kiasi hiki hapa. Hivi vitabu vipo. Kwa hiyo unapoenda kuanzisha hii kazi ya uwakala, lazima uwe na vile vitabu pia vya mahesabu. Hiyo ni namna ya kwanza, kwamba utakuwa unafuatilia kupitia vile vitabu vya mahesabu. Lakini sasa inawezekana labda yeye kwenye amefanya muamala alafu kwenye kitabu cha mahesabu waandiki. Sawa, usijali. Unaweza ukafuatilia kwa kupitia mtandao. Yaani mfano labda unafanya wiki nzima uendi pale ofisini, ama wiki nzima ampigiani mahesabu kwamba kafanya nini, kafanya nini, kafanya nini. Wewe usijali, unaweza ukaenda tu pale kwenye unawaomba watu wa mtandao kwamba wakupe miamala ya wakala aliyofanya ndani ya wiki nzima labda. Kwa hiyo ndani ya wiki nzima utapata miamala yote. Kwa hiyo Yesu amefanya kwamba ameficha kuandika kwenye kitabu. Kwa hiyo kupitia nini? Kupitia ile miamala utakayoomba watu wa mtandao wakupe miamala ya wiki nzima. Kwa hiyo utaona siku fulani amefanya miamala hii, siku hii amefanya hivi, siku hizi yote itakuwa iko pale. Kwa hiyo hakuna njama ambayo anaweza akafanya kukuibia. Sawa, labda kama wewe na mtu kule mtandaoni kwamba akifanya muamala anamwambia yule mtu kule mtandaoni kwamba nifutie huo muamala bwana usionekane, labda. Lakini kiuhalisia kabisa haiwezekani. Kwa hiyo iko hivyo, utakuwa unafuatia kwenye hayo mambo mawili, aidha kwenye daftari ile la mahesabu au kuomba miamala kwa watu wa mtandao wakupe miamala wote ambao wamefanya yule mtu. Pia hapo hapo akaongeza kwamba atafanyaje kumlipa, atakuwa anamlipa kiwango gani yule mtu ambaye anamfanyia kazi. Masuala ya kumlipa au ni masuala ya mishahara. Kwa hiyo ni ya kwako wewe na mtu ambaye umemtafuta, mtakuwa mnalipana vipi? Yaani hayo ni makubaliano yenu nyie. Mimi siwezi kukuambia kwamba mlipe 300,000 au siwezi kukuambia kwamba wewe unamlipa shilingi 10,000 kwa mwezi au kwa wiki au kwa siku. Hapana. Hayo ni mahesabu yenu nyie wawili, kaeni chini. Wewe kama mwenye biashara yako unamwajiri mtu, mwambie bwana, mimi nitakuwa nakulipa hivi na hivi, muelewane. Sawa, huko lazima muelewane. Swali la kwanza ambalo tutalifanya la pili sasa hivi, kuna watu wanauliza kuhusiana na laini za wakala, yani till, zile till ziko vipi, zinapatikana vipi? Kwanza niseme hizi laini ni laini za kawaida tu, ni laini za kawaida kabisa hizi ambazo unapigiwa simu, unapokea simu, unapiga simu, unaandika message, unajibiwa message, unaingia WhatsApp, unafanya kila kitu. Ni laini hiyo hiyo moja. Sawa? Sasa utofauti unakuja kwamba hii laini ya wakala, hii tili inaongezwa kipengele. Kuna kipengele maalum kinaongezwa pale. Mfano kwenye Voda ukipiga nyota 100 ukiwa na line ya wakala, ukipiga nyota 150 nyota 00 reli, ikienda pale kwenye namba 2 kama sijakosea, namba 2 namba 3 pale utakuta kuna sehemu imeandikwa pale huduma za wakala. Hicho tu ndio kipengele kinachoingia pale cha kusema kwamba kuonyesha ule tofauti kati ya line yangu ya kawaida hii ambayo sio ya wakala na line ambayo inaitwa till. Kwa hiyo till ina kipengele fulani kinaongezwa pale ambacho kinaitwa huduma za wakala. Lakini ni line ile ile moja ambayo anaweza akapigiwa simu na akapiga simu. Sawa? Upatikanaji wa hichi kitu nishawahi kusema kwamba unaweza ukaenda kwenye mtandao husika, yani makao makuu ya mtandao, au ukaenda kwa wakala mkuu. Wengi wanajiuliza wakala mkuu ndio yupi? Ushawahi kupita sehemu labda ukaandikwa sehemu ukakuta sehemu pameandikwa Voda Shop au Tigo Shop au labda Halo Shop au labda Airtel Money Shop. Wale ndo mawakala wakuu, na unaweza kukuta umeandikwa hizo shop au kumeandikwa wakala mkuu kabisa.
Wale ndio mawakala wakuu. Kwa hiyo ukiingia pale utapata huduma zote. Ukitaka labda tili, ukitaka sijui nini, huduma zote ambazo zinatolewa kule makao makuu pale unazipata zote. Na kuna shop zingine unakuta wanauza kabisa na simu za promotion, yaani huduma zote zote zinafanyika pale. Hao ndio mawakala wakuu. Kwa hiyo ukitaka labda kujaza float sijui nini, zote zote utakuta ziko pale, hakuna shida kabisa. Wale pale ndio utapata huduma zote hizo. Kwa hiyo hata line hizo za uwakala pale pale wanakufanyizia. Sawa eh? Swali jingine la tatu ni kuhusiana na float. Ujazwaji wa float. Je, wakala kwa wakala wanaweza wakapeana float? Ndiyo, wanaweza kupeana au wanaweza kutumiana float. Ni kwamba na wanakutumia kabisa bure. Wakala na wakala wanamsaidia mtu mwingine bure. Ila sasa inategemeana na wakala. Mwingine atakulia, unajua biashara, mwingine atakulia ngumu kwamba anahitaji apate kidogo. Kwa hiyo atakwambia bwana, mimi nakutumia 100,000 lakini utanipa 100,000 labda na shilingi 1,000. Au utanipa labda 100,000 na 10,000. Sasa huyo tayari amesha hapo anakubania, lakini float kama float inatumwa bure. Unampa sio kwamba bure kwamba nakupa tu float bure, hapana. Kwamba mimi nikikwambia bwana nisaidie float ya 100,000, kwamba mimi nakupa 100,000 keshi, wewe unanipa float ya 100,000. Basi hakuna cha ziada kwamba eti nitakuongezea hela ya ziada, hapana. Sema mtu anakulia ngumu tu, anataka kwamba umtumie na ya ziada kidogo. Hii ndio biashara ilivyo, yeah. Kwa hiyo iko hivyo, mnaweza mawakala, mnaweza wakala kwa wakala anaweza akamtumia mtu float hata kama sio kwenda kwa wakala mkuu. Yeah, hiyo inawezekana. Jibu la swali la nne, mtaji wa wakala. Nishasema sana kuhusiana na mtaji wa wakala. Mtaji wa wakala unaanzia 250,000, lakini kuna makampuni yanaanzia chini ya hapo. Mfano wa Halotel, mimi napenda kutoa hao jamaa wa Halotel walikujaga na mapinduzi makubwa sana. Halotel yana hadi 150,000 unaanza. Wengine hadi 100,000 unaanza. Kwa hiyo mtaji kama mtaji ni 150,000 kwa baadhi ya mitandao na 250,000 kwa baadhi ya mitandao. Kwa hiyo 250,000 unaweza kujiuliza yote itakuwa ni float au vipi? Unaweza ukatia yote float kama una hela nyingine ya ziada ambayo uko nayo mfukoni kwa niaba ya keshi, au unaweza ukaipasua kwamba 100,000 nitabaki nayo, alafu 150,000 nitaiweka kwenye float. Sawa, unaweza ukafanya hivyo. Au kama uko vizuri unaweza ukatia 200,000 yote ile na nusu yote inakuwa iko kwenye float. Lakini mambo yanabadilika badilika. Kuna uwezekano wakakwambia kwamba lazima iwe 200,000 yote ingie kwenye float, na kuna uwezekano wakakwambia hapana, weka 150,000 afu laki hii itakuwa hivi. Inawezekana kwa sababu mambo yanabadilika badilika. Kwa unaweza ukaenda pale ukafuatia maelezo zaidi. Swali lingine ni kuhusiana na leseni ya biashara. Je, inaweza ikahama sehemu? Leseni ya biashara kuhama sehemu. Labda nitoe mfano kwamba labda mtu yupo kwenye wilaya ya Ubungo, alafu ahame akafanyia biashara kwenye wilaya ya Ilala. Sawa, kwamba mimi nafa leseni yangu nimeikatia hapa Ubungo na bado inafanya kazi, niitoe hapo Ubungo kwamba nikaifanyie biashara Ilala, haiwezekani. Lakini inawezekana kwa nini maalum. Yaani unatakiwa uende wilayani ukawaambie, bwana, mimi nahamisha biashara yangu, naitoa Ubungo naipeleka Ilala ama naipeleka Temeke. Wao watakuandikia barua maalum kwamba bwana, huyu mtu anahamisha biashara yake na leseni yake bado inafanya kazi, kwao ni hivi na hivi na hivi, ili kwamba ukifika kule hata ukija kukaguliwa unakuta kwamba kuna kitabu, yani kuna barua maalum ambayo imekuhamisha. Lakini bila barua bwana, leseni haihami. Sawa, inabaki kwenye wilaya yako hiyo hiyo, lakini ikiwa na barua inahama. Swali jingine ni kuhusiana na tax clearance. Huyu alikuwa ameuliza kuhusiana na kupata tax clearance na kwa nini atafute tax clearance. Tax clearance kuipata unaenda kwenye ofisi za TRA, lakini hata mtandaoni pia unaweza ukaipata. Lakini mara nyingi wengi wanaenda kwenye ofisi za TRA, anafika pale anaomba tax clearance, anaambiwa aandike barua, ataandika barua, mimi fulani bin fulani fulani mwenye TIN number hii hapa hii hapa, nahitaji tax clearance. Unaandikia kwa mkurugenzi, watakuelekeza pale kwenye ofisi zenyewe za TRA, watakuelekeza namna ya kuiandika. Kama watakwambia nenda kwenye stationery, watu wa stationery wanajua kuziandika zile, atakulipisha kiwango fulani, kama ni 1000, 2000, anakuandikia ile, alafu unapeleka. Sasa hii tax clearance mara nyingi wengi wanachukua labda mfano anataka kufungua akaunti ya benki, anatakiwa awe na ile tax clearance, au labda unataka kupata leseni alafu anakuomba uweke viambatanisho pale, kwa hiyo na ile tax clearance pia inahitajika.
Au wengine wanakuambia kwamba mkataba, weka mkataba wa mkataba wa jengo, yani mkataba wa pango. Na wengine wanakuambia pia weka nini? Weka hata nini hii. Nini ya umeme, zile nini za umeme. Umenunua nini kwenye mashine kwenye umeme, unaenda kwa wakala unanunua labda umeme wa 100,000. Ile ile pia inawezekana ikawa kiambatanisho. Kwa hiyo tax clearance inapatikana kwenye ofisi za TRA na ni bure, haina haja ya wewe kutoa hela, lakini lazima uandike barua. Nini ufanye ukiwa wakala? Yes, swali jingine muhimu. Nini ufanye ukiwa wakala? Kuna mambo mengi ya kufanya ukiwa wakala. Kwanza ndio hivyo, lazima uwe smart. Nikimaanisha smart sio kwamba uvae vizuri ufanye nini, hapana. Uwe smart hapa. Akili, uwe na akili ambayo inafanya kazi masaa 24 siku 7 za wiki. Nikiwa na maana gani? Ni kwamba kuna matapeli wengi kwenye mitandao. Matapeli ni wengi sana. Sasa hizi mambo za uwakala hizi, unapomtumia mtu pesa na kutoa pesa lazima uwe na umakini. Yaani ndio maana kusema kwamba lazima uwe smart. Uwe na umakini wa hali ya juu. Ukimwekea mtu akitoa hela kwako, hakikisha message imeingia kwako na uhakikishe ni message kabisa ya mtandao. Lazima ufanye hivyo. Tofauti na hapo utalia. Akikwambia, ukimuuliza tayari nimetoa message, tunasubiri message. Lazima usubiri message iingie kwenye simu yako. Tofauti na hapo, muombe simu yake uangalie ile message aliyotuma, je, amekutumia wewe? Tofauti na hapo, ndugu yangu, utalia kila siku. Kwa hiyo lazima uwe na umakini uwe, yani uwe smart kwenye haya mambo. Na kitu kingine pia lazima uwe smart kwenye unapompa mtu pesa. Hakiki ile, hakiki kabisa, usisikie aibu. Hesabu 1 2 3, hata kama utahesabu mara 5 5, hesabu 1 2 3 4 5 6 7, zimeenea zimeenea, unampa. Na pia huo umeshaangalia muamala, lakini unaweza kumwambia kwamba anaweza kumwambia nimetoa 100,000, kumbe ametoa shilingi labda 90,000. Sasa unampa nini? Au labda inaweza kawa labda ametoa shilingi 10,000, wewe ukaangalia labda ni 100,000, ukahesabu 100,000 ukampa. Kwa hiyo 90 nzima itakuwa faida yake. Kwa hiyo hili eneo hili, namna ya kuwa wakala unatakiwa uwe vipi? Lazima uwe smart kwenye hizi mambo. Lazima uwe smart. Aha. Swali lingine, mambo ya ziada kuhusu wakala. Bwana, kwenye wakala kuna mambo ya ziada tofauti na zile sheria ambazo zinahitajika za kuwa wakala. Ukishazifuatisha hizo mambo ya ziada, labda ni ile sasa, labda uanzishe kwenye wakala wako, una labda unanunulia watu umeme, unanunulia watu vifurushi vya nini vya vingamuzi, unawalipia watu labda nini kwenye nini control number, unakuletea control number unawalipia, yani unalipa bili tofauti tofauti. Una biashara zako labda unaweza ukaanzisha mfano stationery, kwenye stationery una nini yako stationery pale, unauza nini, unauza karatasi, unauza kalamu, unauza daftari, unauza bahasha, vitu tofauti tofauti unafanya pale pale kwenye stationery yako. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya ziada ambavyo unaweza ukafanya ukiwa wakala, na viko vingi sana. Swali lingine ni kwamba lipa namba. Lipa namba inapatikana vipi? Lipa namba inatengenezwa, mawakala wakuu wanatengeneza, na pia kuna watu special wengine wanapita mtaani kwamba tunatengeneza lipa namba. Yes, wanatengeneza lipa namba. Lakini vizuri ni kushauri mimi ukatengeneze lipa namba kwa mtu ambaye unajua huyu ni mtu rasmi wa kutengeneza lipa namba. Yeah, inapendeza zaidi. Lipa namba inatengenezwa, lazima uwe na biashara nani na uwe na leseni ya biashara. Ukishakuwa na leseni ya biashara unaweza ukatengeneza lipa namba. Sio kwamba ni bure, hapana. Inagharimu shilingi 30,000 au 35. Haya mambo yanabadilika badilika kila leo, lakini mimi najua kwa 30 unapata hiyo lipa namba. Wengine hapa kwenye lipa namba, kama mtu ana leseni anaweza kafanyeje? Mawakala wakuu wao wanajua, unaweza ukaenda pale ukawasikiliza wakakushauri nini cha kufanya ili upate hiyo lipa namba. Nani anapaswa kuwa wakala? Wakala anapaswa kuwa mtu yeyote yule, mtu yeyote yule, ili mradi tu awe na ule umri ambao unahitajika wa kumiliki labda simu au kumiliki vifaa na kutoa hela na kuweka hela, yaani miaka 18. Ukishakuwa na miaka 18, uwe mwanamke uwe mwanaume, unafanya hii kazi. Haina nini, yaani ili mradi uwe umefuatisha vigezo vyote vinavyohitajika, unaweza ukafanya hiyo kazi. Swali la mwisho kwa leo ni jibu, anasema kwamba je, uwakala una pesa au una faida? Kila kona ukitembea unakuta kuna wakala, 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 wakala. Isingekuwa na faida watu wasingekuwa wanafanya hii kazi. Ina faida Kwa namna moja au nyingine ina faida. Sasa inategemeana unahitaji hiyo faida gani. Kama unahitaji hiyo faida mamilioni, lazima pia uwe na mtaji wa mamilioni. Sawa, ukitaka faida ya juu lazima uwe na mtaji wa juu. Usiniambie una mtaji wa 250,000 alafu unataka faida ya 500,000 kwa mwezi. Inawezekana kama upo sehemu nzuri. Sawa, inawezekana kama upo sehemu nzuri. Lakini mtaji wa 250,000 nataka upate 500,000, wakati huo mtu akija kutoa kwako anataka kutoa 400,000, una hela ya kumpa. Inakuwa ngumu kidogo. Lakini pesa ipo kwenye hii kazi, na ndio maana watu wengi sasa hivi wengine uwakala bado unaendelea tu na utoisha. Haya ni mambo ya pesa bwana. Ni kama kufanya labda kununua labda hisa. Hisa haziishigi nini? Mtu anayefanya biashara ya hisa ni mtu ambaye anawekeza pesa za vizazi na vizazi. Kwa hizi mambo za pesa pesa, labda hadi pesa ziishe ndo mambo ya pesa yataisha, lakini kwenye hii kazi pesa ipo, na ukifanya kwa uweledi zaidi au kwa kujiongeza unapata pesa zaidi. Sio kujiongeza tu ukaibe, hapana, kujiongeza kufungua baadhi ya vitu vingi vingi, mfano kwenye kazi yako, pesa ipo. Karibu sana.